Na sisi kwa ujasiri wa kuaminiwa huko na kwa upendo huo tuko hapa kwa ajili ya kazi. Kwa namna pekee Baba, tunashukuru kwa ajili ya kutulinda na kutusimamia, kutuongoza katika usafiri wa wengine wametoka safari za mbali. Umetukusanya hapa katika jengo hili na bodi hii kwa ajili ya kuwa na ibada, lakini pia kwa ajili ya kutambulisha viongozi wetu wapya wa kazi katika Southern Tanzania Union Mission. Baba, tunapoanza huduma hii, tunaomba tuanze pamoja na wewe. Ukatusimamie Baba. Wewe peke yako ndiye uweze kuonekana, kwa sababu hii ni kazi yako, sisi ni watumishi wako. Kwa hiyo tunaomba Baba, katika kila neno na katika kila tukio litakalofanyika hapa, liwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiomba haya katika jina la Yesu, amina.
Jamani, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu viongozi wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania na ndugu watumishi wote tunaofanya kazi katika ofisi hii ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Ibada ya leo ni ibada ya pekee sana. Ndio ibada ambayo kwa mara ya kwanza tunafanya tukiwa na viongozi wetu ambao wamewekwa na kanisa tarehe 30 Jumanne iliyopita, 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tunayo shangwe na furaha kubwa ya kwamba amewasafirisha kutoka kule mahali pa kazi walipokuwa wanafanya kazi, na leo tunao asubuhi ya leo siku ya Jumatano hapa katika makao makuu ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Tutachukua muda kadhaa wa kufanya utambulisho baadaye, lakini kwa sasa kwa sababu ni ibada, nitumie nafasi hii kumwalika Mchungaji Daktari Godwin Lekundayo ambaye ndiye mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania atuongoze kwa neno la Mungu katika ibada ya asubuhi ya leo. Niwaombe usikivu mwema. Nitumie tu nafasi hii kukualika mwenyekiti, karibu sana tuletee neno la Mungu.
Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya pekee. Nimshukuru kwanza Pastor Marco Alwa Malekana kuanza utambulisho kidogo kidogo, lakini kunikaribisha kwa ajili ya kipindi hiki cha ibada ya leo. Na kitu kimoja nimejifunza, vyombo vya habari hapa viko makini, unaweza ukateleza ulimi ukashangaa ukakutana na hicho mbele ya safari. Na nilikuwa namwambia yule anayepiga picha, hata wakati tukila unaweza ukapiga wakati mtu amejaza tonge ndani ya shavu, alafu watu wakafikiri ana ugonjwa amevimba shavu, kumbe kwa sababu tu ulimulika saa bado hajatafuna. Lakini basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, ambako ni mara ya kwanza kabisa kukutana na watumishi wa Southern Tanzania Union Mission. Na mimi sio mgeni, ni mwenyeji, lakini kwa leo nikana kwamba nageuka kuwa mgeni, maana hatujawahi kukutana katika mkao wa namna hii. Kwa hivyo nikawa najiuliza sasa tuambizane nini ninapokutana na watumishi wa Mungu. Humo ndani wako maofisa, wapo wakurugenzi, wapo wahasibu, wako watu wa usafi, wako, ninategemea wote hao naowataja kwamba wapo watu katika nafasi zao za utumishi mbali mbali. Niwaambie nini? Tuombe kidogo. Baba na Mungu mwema, nena nasi sasa ukitupatia Roho yako Mtakatifu, Katika jina lake Yesu Kristo, amina. Unaposoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 14, anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 akachuma faida naye, samahani, lakini na vile vile na yule mwenye 2 yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Ninapenda hiyo sehemu ya mwisho, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa we mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu. Mbaya na ulegevu. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija nikalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo 5, nazo talanta 10. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Unaweza ukaendelea kwa wakati wako. Lakini unaweza ukajiuliza, sasa pastor anatusomea mafungo haya ili iweje? Yanahusiana nini na utumishi? Mbona sisi tulichojua, unaweza ukasema moyoni, mimi nilichojua hapa kisa kinazungumzia juu ya vipaji tulivyopewa, talanta tulizo nazo, wengine ya uimbaji, wengine ya kuhubiri, wengine sijui ya kufundisha. Sasa hii nayo inahusika vipi? Ukweli ni huu, na kwa nini nikachagua kisa hiki? Huenda ina maana zaidi ya ile maana uliozoea. Narudia, huenda ujumbe ulioko hapa ni zaidi ya yale tuliyozoea. Mimi nimeamua kutazama katika namna hii kwamba tumepewa nafasi mbalimbali za kutumika, za kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Wengine wamepewa nafasi ambayo namfananisha na aliyepewa talanta 5. Una nafasi kubwa zaidi ya kutumika. Sijui kama anatumia lugha sahihi. Yaani una mengi unayoweza ukayafanya kwa nafasi Mungu aliyokuita kutumika. Lakini wengine tumeitwa tu kwa shughuli za kawaida. Na sisi tumezoea kusema za kawaida. Na unasema mimi si nipo tu hapo, nipo tu hapo. Unafanya kazi gani? Mi bwana, Niko tu ni mtu wa usafi tu. Alafu mwingine anasema mimi ni mtu wa kamera tu. Mimi mama Mduma, mimi ni mtu wa jikoni tu. Mimi ni wa shughuli fulani tu. Na kufananisha unajiita ni wa shughuli fulani tu na huyu ambaye alipopewa talanta moja akasema hata hivi hii sio ya muhimu sana. Na mwingine tano, namfananisha na mkurugenzi ambaye atadaiwa mengi, kwa sababu kama mkurugenzi atadaiwa huduma alizotoa kama mshiriki, kama mchungaji, kama mkurugenzi, kama kiongozi anayetembea union nzima. Mtu wa usafi hatatembea union nzima. Mtu wa uhasibu mara nyingi anaweza atembea au asitembee. Lakini wako ambao, na ndio nawafananisha na talanta tano, tumewekwa katika nyanja, katika ofisi ambazo zinatufanya tutegemewe kuyafanya mengi zaidi. Na mwingine amepewa tu shughuli ambazo hategemewi kwa kweli afanye mengi zaidi, lakini basi ana shughuli Mungu amemuita kufanya. Naomba uanze kuelewa kwamba kila mmoja wetu aliyeamua kwa hiari yake mwenyewe kufanya kazi kanisani, haijalishi unafanya wapi, ni mchungaji. Narudia, kila anayefanya huduma ndani ya kanisa la Mungu, bila kujali ni huduma ipi, hata ingekuwa ya usafi, ni mchungaji. Kwa sababu kila mmoja atakutana na watu, na kanisa halipo duniani kwa sababu nyingine iwayo yote, lakini kwa ajili ya utume, mission. Ndio sababu. Sasa fikiri mtu ambaye ni mlinzi basi, halafu anafika mtu ambaye ni mgeni, halafu anauliza, samahani, ninaweza nikampata mchungaji fulani, labda Jonas Singo? Halafu anamwambia, kwanza hapa huwa hatupokei watu, kwanza umekuja muda usio wake, kwanza unaenda kumsumbua. Amefanya uinjilisti kwa njia iliyo bora, lakini ni mlinzi tu, na unamalizia tu, lakini ameshamsukumia mbali yule mtu, hata kuja tena, hata tafuta Waadventista wa Sabato ni watu wa aina gani, kwa sababu tangu getini ameonyeshwa kwamba amepotea. Ameonyeshwa kwamba amepotea. Kuna mtu mwingine atakuja, na kwa bahati mbaya viongozi bado hawajaingia ofisini, lakini atakutana na mtu wa usafi. Halafu, samahani dada, habari za asubuhi? Nzuri. Kumbuka ameshachoka maana ameanza usafi saa nyingi. Nzuri, samahani, nitakuwa nimemkuta mhazini au nimemkuta mwenyekiti au nimemkuta mkurugenzi fulani wa mambo ya vitabu. Kuna kitabu nimesikia kina ujumbe mzuri, nilitamani kukipata. Mimi hayo siyajui. Kwanza mimi ni mtu nafanya usafi tu, hayo siyajui. Amefanya utume, uinjilisti? Ameshindwa. Ameshindwa. Ndio maana nikasema, kusema kweli, kila mmoja wetu, narudia, ameitwa kumtangaza Yesu Kristo katika sehemu yeyote unayohudumu kanisani. Madereva ndio sisemi, maana wale sehemu zingine hata tunawaita wainjilisti. Anaweza kabisa akamvuta mtu mpaka akaamini kwa jinsi anavyoongea naye juu ya huyu bosi ambaye anamuendesha. Samahani fulani, hivi unadhani nikikutana na mzee Izungu au na mzee Wairaha anaweza akanisikiliza shida yangu? Hapana, huwa yuko busy, hana time, ana mambo mengi vile tu hujui. Hata kama ana mambo mengi, lakini wewe na hakika umemzuia, na huenda umemzuilia wokovu, jambo ambalo ni bahati mbaya sana. Unajua, naongea vitu ambavyo ni practical, vitu ambavyo ni kweli, na kwa sababu huwa watu hawakumbuki mpaka wape ushuhuda. Mama mmoja alipiga simu, akapiga simu pale Njiro, Na miaka ya nyuma hiyo, nafikiri hata tulikuwa hatujatenga union kwa mbili. Akapiga simu pale. Alafu alipopiga aka simu yake, unajua najaribiwa kwamba nianze na kisa kingine kabla ya hicho, labda nianze na hiki kingine. Pastor Ruguri aliwahi kutoa ushuhuda huu. Amepiga simu mapema asubuhi, labda mapema kama saa hizi, ikapokelewa na secretary wa union fulani. Uzuri ametuficha ni union ipi. Yule mama kumbe maskini, usiku ulikuwa mbaya kwake. Kwa hivyo ujumbe ukatua mahali ambako mtu amechoka tayari. Mzee Ruguri anasema nilipopiga, nilichokutana nacho ni anapiga simu, na bahati nzuri hakujitambulisha. Naita bahati nzuri kwa sababu mara nyingi tunahudumia kwa kulingana na kwamba nani anaongea. Alipopiga, wewe mzee, sauti ni ya kiume, kwa hiyo alijua ni mzee. Ukome kusumbua watu asubuhi asubuhi hivi. Nini hiki? Hata hatujakaa ofisini umeanza kupiga simu. Asijue anamfokea president wa division. Mzee Ruguri anasema nika freeze. Nikajikuta mambo yamenikaa vibaya, yamenikalia vibaya. Kwa hiyo nikashuka ile ile kanuni ya marehemu Kisaka, anasema akipanda wewe shuka, akipanda wewe shuka. Baadaye akianza kushuka na upande pole pole mpaka mkutanie katikati muendelee. Kwa hiyo mzee wa watu akasema, nikaona hapa dawa ni mimi nishuke. Nikamwambia, oh, samahani mama, mimi ni mzee ile Ruguri, ilikuwa ina shida kidogo, nilidhani utanisaidia. Oh, pastor, shikamo. Kumbe niwe pastor, nisamehe. Unajua leo sijui nyumbani, maelezo mengi, kufunika uovu ina gharama. Oh, sijui niligombezwa na nani, sijui nimekawa hivi na hivi, lakini maneno yakishatoka huwezi kuyashika uyarudishe. Yule mtu akapiga simu. Ningekuwa mnafahamu ramani ya Arusha, ningekuambia simu wanaita Engutoto, kule nyuma ya Esami. Simu ikaangukia mikononi mwa Mama Chekingo miaka hiyo, akiwa secretary. Nadhani nilikuwa mgeni au kama sikuwa tu ndio nimerudi, basi nilikuwa sipo. Lakini kisa hicho kilitrend sana, kilijulikana sana. Mama Chekingo akapokea ile simu. Fananisha na ile simu ya kwanza. Ah, ndio, habari za asubuhi dada. Hali yako, familia yako leo hawajambo? Huyu ni aliyepokea simu. Mnaendeleaje huko? Ah, jamani, umefanya vizuri kupiga. Nikusaidieje asubuhi ya leo? Mimi naitwa Mama Chekingo, ni secretary wa president wa union, nimefurahi kuongea na wewe. Nikusaidieje? Amini usiamini, yule dada alifunga safari kutoka Engutoto kwa sauti hiyo tu mpaka Njiro, huku akisema nataka nimuone huyu mtu. Sio msabato, maana mnapokea simu nzuri kwa wasabato wenzenu tu. Sio msabato. Anatoka Engutoto mpaka Njiro, na sio pafupi, na hapakuwa nyakati hizo na hizi bodaboda na vihaisi vingi, ni kutembea. Aje amuone huyu ni mtu wa namna gani. Unaposoma vizuri kisa cha Zakayo, anasema Zakayo hakukwea juu ya mti, juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Kina Jonas wahubiri mnajua. Alikwea amuone ni mtu wa namna gani. Kuna tofauti ya kuona na kumuona ni mtu wa namna gani. Magufuli alipofika Kenya kwa mara ya kwanza, tulikuwa kwenye kikao ECD. Wa Kenya, Nairobi yote ikataharuki, wakajazana, lakini waje wamuone huyu Magufuli ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo naye yule akafika Njiro, akaulizia, kumbuka alijitambulisha, Mama Chekingo ni nani? Mwisho watu wakampeleka kwa Mama Chekingo. Mama Chekingo, samahani, kuna mgeni wako hapa.
Mama Chekinga akampokea, karibu. Oh mama, kumbe ni wewe. Ulivyopokea simu yangu nimetiwa moyo sana. Sijawahi kupiga simu ikapokelewa vizuri kwa upendo mkubwa namna hiyo. Mimi si wa kanisa hili, naomba unifundishe ili na mimi nijiunge na kanisa hili. Ni uinjilisti, sio uinjilisti? Ndio maana anasema na usitegemee nitahubiri kirefu, maana hii sio divine service ya siku ya Sabato. Ndio maana anasema uwe na hakika chochote unachofanya, huduma yoyote unayotoa, hutoi kwa namna unavyodhani wewe, kwa kujidharau, lakini ina mguso wa pekee, ina impact, positive impact kwa kazi ya Mungu, kwa wale ambao utaongea nao, unawahudumia. Wala usiseme wanaotegemewa makubwa ni wale wenye nafasi kubwa. Unakosea. Huyu bwana kwa sababu tu alipewa talanta moja, alidhani hatategemewa afanye kitu chochote na hiyo talanta. Alidhani yatosha afukie. Kama wewe na wewe ambavyo unadhani kwamba kwa sababu huna majukumu mengi basi unaweza ukafanya unavyotaka. Hebu njoo pamoja nami fungu langu la mwisho, Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Na kabla hata sijasoma ili fungu, ilibidi nilitafute baada ya kuhudhuria makambi miaka ya 90 na kitu kule Tabora. Nikamkuta huyu bwana ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuimbisha, na wakishataja wimbo anatoka kule katikati ya washiriki wengine, anakuja mbele, anasimama vizuri, halafu ananyanyua mikono kana kwamba anaingiza hewa kwanza, halafu anaimbisha kwa namna ya pekee. Pastor Malekana atakueleza juu ya yule mama alikuwa anaimbisha tunapokwenda GC, mpaka kama ulikuwa umelala huo upepo wa mikono yake utakuamsha tu. Ndipo nikapata 48 mstari wa 10, Yeremia anavyosema. Anasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa ulegevu. Wataalamu wa lugha wanakuambia ukishaona semicolon, hicho kipande cha sentensi kinaweza ikatosha kujitegemea. Na hivi hata ningeishiwa hapo kwamba na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Lakini na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Bwana asifiwe. Alaaniwe auzuiaye upanga huu usimwage damu. Huu ni upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo kuna watu aina mbili hapa wanaolaaniwa, lakini wote wanaangukia kwenye kundi moja, afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa ulegevu. Lakini anayezuia upanga usimwage damu. Uinjilisti unaingia. Lakini ni kazi ile ya kwanza. Kama atalaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na nimeshaeleza jinsi ambavyo sote tumeitwa kufanya kazi ya Bwana bila ya kujali kwa nafasi ipi unaifanya. Vivyo hivyo kama analaaniwa, vivyo hivyo ungeweza ukasoma hilo fungu kwa kusema na abarikiwe afanyaye kazi ya Bwana kwa namna gani? Kwa bidii. Maana kinyume cha laana ni baraka, kinyume cha ulegevu ni bidii. Kwa hivyo wapendwa, niko hapa kuwatia moyo. Hatutishani, lakini tunakumbushana kwamba Mungu anatutegemea tumtumikie kwa bidii, tena kwa uaminifu. Kwa bidii na kwa uaminifu. Ukipewa jukumu na majukumu yako unayafahamu, elewa kwamba hufanyi kuwafurahisha viongozi, lakini unaye huyu Bwana ambaye alikuwa anasafiri, na huyu namchukua kama Yesu Kristo. Kabla hajaondoka duniani alituagiza sote, kasome Mathayo 28, enendeni ulimwenguni kote. Na mimi nikasema kanisa haliko duniani kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa ajili ya kutii hilo agiza la Yesu, basi enendeni. Na kwa hivyo alipokuwa anaondoka ametuachia kila mmoja kuenenda, kila mmoja kwa kadri ya vipaji, talanta, nafasi za utumishi alizompatia.
Na kwa hakika kuna wakati atahitaji hesabu. Si swala la kuangalia kwamba viongozi na wakurugenzi wako wapi, ni swala la kumwangalia huyu aliyetuacha akasema nitarudi tena, kwamba anaendelea kuangalia utumishi wetu. Na kwa hivyo anatutegemea tutumike kwa uaminifu na kwa bidii. Ikiwa unakwama, si unaeleza tu kwamba hiki kitu ukipewa shughuli, ninapomalizia, ifanye kama atumikaye kwa Bwana. Lakini ukiona kuna namna iwayo yote kwamba hutaweza kuikamilisha, si utoe tu taarifa kwamba hii shughuli jamani sitaweza kuikamilisha kwa sababu ya 1, 2, 3. Lakini ukijikalia ina maana hukutaka kuifanya, ina maana umedharau maelekezo, ina maana hujitumi. Nilimpenda sana marehemu Pastor Godson Elieneza, ingawa watu wengi NETC hawakumpenda, ingawa walimuogopa. Hawakumpenda lakini walimuogopa. Yule mzee nikiwa mchungaji wa mtaa atakuja, wakati huo niko Moshi. Pastor, hapana, nilikuwa Usariva. Pastor Lekundayo, mara ya mwisho ulienda lini Ngare na Nyuki? Na anajua hamna usafiri wa kwenda Ngare na Nyuki. Sasa nilimpenda kwa sababu unaweza ukamwambia Pastor, sijaenda tangu mwezi uliopita. Oh, kwa nini? Familia, mtoto alikuwa mgonjwa, mimi mwenyewe nikawa mgonjwa. Oh, pole sana. Kumbe umepitia yote hayo. Hebu tuombe kidogo. Ndio imeisha hivyo. Shida yako uanze uswahili na kona kona. Huendi mbali. Atakushika tu. Ah, unajua nilienda tembo akatokea njiani, sijui nikarudi. Hata kunasa tu. Hata kunasa. Pastor Izungu, si kama ulimfahamu huyo mzee vizuri. Na anaweza akaja kwenye mtaa akasema nipatie daftari la washiriki. Mchungaji, unatembelea? Kabisa pastor, unatembelea. Naomba daftari. Afa anafungua randomly, nipeleke kwa huyo mtu. Wewe si ulisema unatembelea bwana. Kwani ushindwe kumpeleka kwa huyo ambaye amemtaja yeyote yule? Oh, unajua mzee huwa huyu akai nyumbani, anafungua lingine. Akifungua matatu si ameshakunasa. Lakini nachosema ni ile sincerity. We fanya kazi bila hofu, lakini uwe mkweli kwamba hapa nimekwama kwa sababu 1, 2, 3, lakini hapa nimefanya, hapa sikufanya. Basi. Na in fact mpaka akifa alikuwa rafiki yangu wa karibu, ananiita kijana wake. Lakini nilichofurahia ni utumishi wake unaohitaji ukweli. Na watu walimuogopa maana sio wa kweli. Hiyo tu ndio iliyokuwa shida. Na kwa hivyo namalizia kwa kusema tukumbuke ya kwamba sote tumeitwa kumtumikia Mungu kwa level mbalimbali, nafasi mbalimbali, na tumtumikie kwa uaminifu na kwa bidii, tukilenga, tukikumbuka kwamba aliyetuita ni yeye na tutatoa hesabu. Mungu atubariki na akatuwezeshe katika jina lake Kristo. Amen. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu mwema, umetuita kila mmoja kwa wakati wake, kwa nafasi uliomuita kutumika. Na kwa kweli sote tunaotumika kanisani tu wachungaji, tu watumishi wako. Haijalishi tunatumika katika ngazi ipi, bado utategemea tufanye uinjilisti na utume usonge mbele. Ukatuwezeshe basi kwa nafasi ulizotupatia. Yeyote kati yetu asilegee, lakini afanye kwa bidii, maana umesema na abarikiwe afanyaye kazi yako kwa bidii. Lakini Baba, ukatuongoze, tujalie kukuangalia wewe Yesu uliyetuita na ambaye unatamani baada ya yote kupita utupatie uzima wa milele. Katubariki, tubariki hata katika siku ya leo. Fanya pamoja nasi katika ofisi zetu, katika nafasi zetu, ili watu wanapoingia katika ofisi zetu wasituone sisi, wakuone Yesu Kristo. Na wanapotuona katika huduma zingine tunazotoa ndani na nje ya ofisi, wakuone wewe Yesu na Yesu uliyesulubishwa. Katubariki katika ratiba zingine za leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Pastor Lekundayo kwa neno fupi lakini lenye nguvu, mianzo yenye nguvu ya Kwinkwinium nyingine katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Asante sana, Mungu akubariki. Ninaomba vijana Sabato Awili na IT mje hapa, niwaombe wazee mnyanyuke, hivi viti vihamie hapa, hivi viti vitatu. Kitabu kiti cha Pasa Izungo pembeni, Pasa oh yes. Karibuni wazee hapa. Ya, tunashukuru kwa mara nyingine kwa neno la Mungu. Tufanye kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa uaminifu na kwa uadilifu. Sasa baada ya neno la Mungu la asubuhi, nitumie kwa niaba ya watumishi wa Union ya Kusini mwa Tanzania, kwa niaba yao nitumie nafasi hii kwanza nitambulishe viongozi wetu wa Union hii ya Kusini mwa Tanzania. Tarehe 30 mwezi uliopita wa 8, katika makao makuu ya East Central Africa Division, makao makuu ya division yetu, katika kikao cha Expanded Meeting, Council Meeting, ambacho kwa kawaida ndicho huchagua wakurugenzi wa division na wa maofisa wa Union Mission, kili waweka viongozi hawa watatu walio mbele yetu, ambao sasa nafahamu kwamba tunawafahamu kwa sababu ni viongozi wetu, lakini huenda kuna wengine waliajiriwa sio mbali sana, ni utaratibu wa kawaida. Hawa ndio viongozi ambao Mungu amewaweka kuongoza union hii kwa muhula mwingine wa kazi kulingana na taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Pembeni mwangu sasa niwatambulishe rasmi kwenu ni mzee Dennis Wairaha. Dennis Wairaha ni mtumishi wa kanisa hili kwa miaka mingi, namfahamu, na ametumika kwa nyadhifa na nafasi na mahali mbalimbali. Anapokuja kwetu kwa awamu hii, anakuja akiwa analifahamu kanisa la Mungu, ana uzoefu katika kulitumikia, lakini ni mtu aliyejitoa kwa kazi. Kwa heshima kubwa ni kuombe mzee kwa heshima ni kuombe mzee Dennis Wairaha usimame tu kidogo kwa sasa. Utasema neno lolote. Jamani, amen. Asante sana. Utakuwa na muda, salimu tu kidogo alafu tutakuwa na muda kidogo wa kusema. Amen. Mwingine ni mchungaji Jeremia Izungo. Mchungaji Jeremia Izungo amefanya kazi ya kanisa hili kwa miaka mingi, kwa nafasi mbalimbali na mahali mbalimbali. Huenda niseme kwamba mzee Wairaha anakuja akitokea katika ofisi ya ukaguzi ya Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Lakini kabla ya hapo alikuwa pia mhazini wa union hiyo, baadaye akaenda ofisi ya ukaguzi ya General Conference GCAS kwa siku za karibuni kabla ya kule nyuma. Lakini amefanya kazi West akiwa mhazini na mahali pengi. Kwa hiyo tunashukuru. Sasa Pastor Jeremia Izungo ambaye amekuwa stewardship director tunamfahamu, amekuwa mwenyekiti wa conference ya ile Northeast Tanzania Conference, amekuwa sasa kija kwetu anatoka katika ile conference ya magharibi mwa Tanzania, Western Tanzania Conference, makao makuu kule magharibi mwa nchi kule Kigoma. Na tunashukuru mchungaji Izungo ni mtu anayempenda Mungu na amejitoa kwa kazi yake. Tunashukuru sana kuwa naye katika union hii. Nikuombe kwa heshima Pastor Izungo.
Alikuwa president kule Western, ni Western, ni Western Tanzania Conference. Karibu sana, uwasalimie tu. Amen. Amen. Katikati ndiye kiongozi wetu Mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye hakuna haja ya kusema sana. Amekuwa kiongozi wa Union Mission ya Tanzania kabla ya kugawanywa, na baadaye ilipogawanywa aliwekwa kuwa kiongozi wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, na sasa kikao kinapokaa kinamuita kuwa kiongozi wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa sababu amemaliza kuzungumza sasa hivi na kwa sababu atakuwa na muda mwingine wa kuzungumza, itoshe kusema ya kwamba Mchungaji Lekundayo, karibu sana. Ndugu viongozi, sasa naomba niwatambulishe watumishi wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninafikiri huwa ninazoea kuwa na vitu kichwani, lakini nimegundua nimeanza kuwa na sahau kidogo. Kwa hiyo nimewaweka vizuri. Mbele yako mwenyekiti na viongozi wako wakurugenzi ambao wanafanya kazi katika ofisi katika Union ya Kusini mwa Tanzania. Ni waombe wakurugenzi walioko hapa sasa wasimame. Tunaye Mchungaji Jonas Singo, mkurugenzi wa shule ya Sabato, huduma binafsi na vingine vingine. Kuna kanisa letu lina idara nyingi, na nikikusema basi unanyosha mikono ili viongozi wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mchungaji Deogratias Bambaganya ambaye ni mkurugenzi wa uwakili, maendeleo na afya. Yeye ni daktari kwa sasa, ndiye director wa huduma za afya katika union hii baada ya kuritaya kwa aliyekuwa Daktari Ruth Eyembe. Kwa hiyo baada ya kuritaya hatukuona kuweka mtu mwingine mpya, yeye alishikilia idara hiyo na amefanya kazi vizuri. Pamoja nasi ndugu mwenyekiti, kuna mchungaji Dizombe, ni Joseph Dizombe, jana chaplainsia muziki, na tunashukuru sana. Ndiye vice chancellor wa chuo cha Tasuba cha muziki. Ndio msimamizi mkuu kwa kweli, Herbert Ignas Nziku na mchungaji Christopher Ungani. Hawa walikuwa wakurugenzi wetu hapa. Mkurugenzi mchungaji Nziku alikuwa ministerial secretary wa union hii, lakini kama unavyokumbuka ndugu mwenyekiti, katika kikao hiko mchungaji Nziku aliwekwa kuwa ministerial secretary wa division. Kwa hiyo tunashukuru, ndio maana hata hawakusimama hapa, maana kanisa hili ukishatajwa hapo ndio mwanzo imeenda, wala hawasingekosea kuja tena ukurugenzi hapa, tungewauliza mnafanyaje tena haya. Kwa hiyo wao wamebaki ni viongozi wetu, na baada ya muda wameshapewa nadhani ratiba, mwezi wa 10 watakuwa wanaondoka rasmi, lakini mpaka sasa wameanza kazi. Wameanza kazi, maelekezo yote wakiwa hapa kwenye eneo lao la utumishi. Lakini ndugu mwenyekiti, tulikuwa na mchungaji Christopher Ungani ambaye alikuwa na kazi mbili. Kwetu hapa alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano, lakini pia alikuwa director wa media wa Hope, wa TMC, Tanzania Adventist Media Channels, katika union zetu zote mbili. Na yeye ameitwa kwa mkuu wa media katika ECD. Kwa hiyo hao wawili wao walikuwa wakurugenzi na kwa sasa sio wakurugenzi, ni watumishi wa East Central Africa Division. Nafurahi pia kulisema hilo kwako mwenyekiti. Lakini pamoja na hayo, nina timu ya wahasibu. Tuna wahasibu ambao wanafanya kazi hapa, timu ya mzee Dennis. Sasa huenda kabla ya timu hiyo niseme Hapana, hawa nitawasema mwisho. Kuna wahasibu, naomba wahasibu walio mbali wasimame. Mtanikumbusha kama kuna mhasibu mmoja ana misi hapa, nadhani wako wote. Is there anybody missing here? Mzee Mbwana, si unawajua wote wapo au hawapo? Aya, nilitaka Mbwana aseme. Basi hawa ni wahasibu wanaofanya kazi hapa. Tuna Elder Justin Mbwana, yeye ni associate treasurer, assistant treasurer, mhasibu na assistant treasurer wa union hii. Na asante sana, asante sana. Tuna mhasibu mwingine anaitwa Awili Mshanga, yuko hapa pamoja nasi. Nyuma yake kuna Shabato Musaki, yuko pamoja nasi. Hapo nyuma yetu kuna Mariam, nimezoea kumuita binti Kimune, kwa hiyo ameolewa sasa, ana jina jingine ambalo sikulizoea vizuri, lakini yuko hapa. George Mdima ni wahasibu wetu. Nadhani ndiyo timu ya wahasibu tulionao hapa ofisini. Lakini pamoja nasi tuna timu ya wakaguzi wa ndani katika union hii, ninaomba wasimame. Ninaye mzee, nianze na comrade hapa, mzee Samuel Bukuku. Tunamfahamu mhasibu wa muda mrefu katika kanisa hili, na tunaye Matias, nilikuwa natafuta lile la kwake, Matias Mavanza ambaye yuko hapa pamoja nasi. Mara nyingi tunakuwa hatunao hapa kwenye ibada za asubuhi kwa sababu anafanyia kazi, mzee Bukuku anafanyia kazi akiwa Morogoro, na mzee Mavanza naye hufanyia kazi akiwa mbali kidogo na ofisi. Kwa hiyo huenda kulikuwa na changamoto kidogo ya kufika hapa. Lakini kuna secretariat team, watu wanaofanya kazi katika secretariat, naomba niwatambulishe kwenu viongozi na wasimame. Makatibu wanaitwa shakishia, Kiswahili kigumu sana. Ninaye Christina ambaye ni mmoja wa makatibu wetu, na ninaye Grace Mboje, na ninaye mama Pasa Leta anaitwa basi Mama Leta ni makatibu wetu. Naye huyo binti Mariam Neema, Neema Mariam ni huyo huyo Neema, huyo anawajua fahamu vizuri, Neema Sefania. Alafu ninaye Mama Rebabu ambaye hayuko hapa, Mama Pasa Rebabu ni mwanafunzi yuko kwenye mitihani. Hawa ndio makatibu shakshia ambao tunao katika ofisi hii. Lakini tuna media team ambayo huwa tuna kituo cha media hapa ofisini. Na sasa nadhani wako hao wanaoshikashika kamera hapa ni ndio media team. Boss, kiongozi wao ni, nataka nione ni nani kiongozi wao wa media team. Wayoga ndio kiongozi wao hapa, na kuna Mseri Mbaya, Spora Moro Ntarima, yeah. Spora Moro Ntarima ambayo tunamuona kwenye kipindi cha Mbiu ya Kusini, na tuna Wayoga in charge wao, tuna Beni, kuna Beni na kuna Beni wawili, kuna Chiko. Haya basi tutawafahamu majina hapa, hatufanyi mtihani wa kukariri majina, lakini tutafahamu hii ni media team. Alafu kuna IT, tunao IT wako ambao wanafanya kazi hapa ya tuna Wilson Mapande, timu kongwe tangu tumeanza union hii pamoja naye, na tuna Eliudi, hawa ni IT wetu wanaotusaidia katika mambo hayo. Tuna wainjilisi kama ulivyowatambulisha, mapilot wetu ambao tunawaita wainjilisi na Naomba wasimame. Tuna Eliuko Mduma, yuko kule nyuma, ni mwinjilisi wa muda mrefu kwenye shirika hili. Tunashukuru kuwa naye hapa. Tuna Kurwa Fahamueli Safieli, tunaye hapa pia mwinjilisi wetu katika fani hiyo. Tunashukuru sana. Tuna timu ya wale wanaofanya usafi nje na ndani. Naomba wako wapi? Hao watu watatu hao. Watu kule nyuma kuna kijana anaitwa Thomas afanya usafi wa nje, na hapa ndani kuna anaitwa Gladness. Alafu hapo mbele kuna Agnes. Kwa hiyo hawa ndio watu wanaofanya mambo ya usafi hapa ndani. Lakini tuna timu ya jikoni inayotufanya tuonekane vizuri. Tunaye Mama Mduma na mtu anayemsaidia sijui yuko wapi, anaitwa Lemi. Basi tunashukuru sana. Hawa ndugu mwenyekiti ndio watumishi wanaofanya kazi hapa katika union, na kuna wengine ambao wanafanya mazoezi na mabinti wawili kule nyuma, wao hapa wako kufanya mazoezi, watumwa katika vyuo vyao kufanya mazoezi hapa. Wako field, yeah, wako field. Kwa hiyo kukutana nao wao wako field. Nadhani nimejitahidi kumuweka kila mtu. Pasa Koko, nikumbushe kama kuna mtu nimemsahau. Mwisho kabisa sasa, sisi tuliokuwa viongozi hapa, Mchungaji Atanas January Sigoma yuko hapa, ambao tuko bado sehemu ya watumishi katika union hii. Na tunaye mchungaji Daktari Labison Tampala Nkoko ya tunaye pamoja na mimi mchungaji Mark Walo Malekana. Kwa kifupi, hii ndiyo timu ya watumishi walio katika union ya Kusini mwa Tanzania. Baada ya maelezo haya na utambulisho huu, niombe pia tuwe na muda ambao nitausimamia vizuri, tuwe na muda mfupi sana ambao tutaongea kwa niaba ya wale viongozi waliokuweko. Sasa kwa sababu wao wanatoka, nitampa kila mtu dakika moja moja, dakika mbili hivi na moja. Mahubiri bado yanatusubiri kule kwenye makambi na mahali pengine. Hapa ni dakika moja moja ya kusema tunashukuru na maneno yaliyopangiliwa vizuri. Baada ya mzee Atanasi, then mzee Nkoko atazungumza na mimi nitazungumza, na baada ya kuzungumza nitarudisha kiti cha kwako mwenyekiti. Nitarudisha sasa mic hii kwako, kama utaona ni vyema hao viongozi wanazungumza au kwa vile umezungumza imetosha, lakini nitakuwa nimeishia hapo. Tunashukuru sana kuwa na sabato hii ya kuwa na ibada ya siku ya leo, sio sabato. Unajua nimezoea kuzungumza siku ya sabato. Yeah. Basi mzee Sigoma, karibu uchukue mic.
Yeah, nashukuru sana Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Pengine nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu katika asubuhi ya leo, lakini pia kusimama mbele ya viongozi wangu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa pengine niseme asubuhi hii nisiwe na mengi ya kusema kwa sababu tulishasema. Yaani kama ni kusema kwa heri tulishaaga. Hata tunapotoka hapa tuliaga tukienda division. Tulishawaaga watumishi kwamba ndio mwisho wetu kuwa hapa. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunarudia maneno. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kuwashukuru kwa mara nyingine, lakini niseme tu tuendelee kuombeana katika kazi hii ambayo Bwana ametukabidhi kuifanya. Tutakuwa na nafasi ya kukutana na wale ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kwa maana ya wale nilikuwa nawasimamia. Tutakuwa na mzee wa Ilaha muda fulani. Kwa hiyo huko ndio tutaongea pengine zaidi ya maneno mawili. Bwana wabariki sana.
Wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana.
Na viongozi wangu na wasalimu katika jina la Bwana. Maana kuna salamu za huku na za huku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ya, kwa namna pekee binafsi nachukua nafasi hii kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu ambayo amezidi anaendelea kututendea. Kwanza ametulinda katika mchakato huu ambao umetuleta mpaka hapa. Tumeshiriki vikao mbalimbali, Mungu alitupa fursa hiyo. Hata hao viongozi walipokuwa wanaletwa kwenye kamati nilikuwepo na mimi nikashiriki kuwapigia kura ya ndio. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuwapigia kura ni wazi kwamba ninawaunga mkono. Na mimi naomba wale ambao tumekuwa tukifanya kazi hapa pamoja, ambao mtaendelea kufanya kazi hapa, maana kuna wengine hapa bado wengine pia hawajajua sana. Kuna baadhi ingawa ni utaratibu wa kawaida, kwa hiyo wala isiwe shida, lakini cha msingi ni kwamba mahali popote tutakapokuwa, kwa kweli tumuombe Mungu atupatie roho ya kazi kama tulivyofundishwa na mwenyekiti wetu wa Union, ya kwamba tuweze kuwapa ushirikiano mzuri. Jambo moja ambalo nimejifunza katika utumishi huu sasa, naanza kuwa na mimi mzee. Naanza kuwa mzee. Naweza kuzungumza kwa uzoefu. Hakuna mtu ambaye sio muhimu kwenye hii kazi. Haina maana kwamba ukiwa mkurugenzi wa union au ukiwa katibu wa union ndio unakuwa mtu wa muhimu, ndio unakuwa mtu wa maana. Hapana. Kila mtu ni wa muhimu sana ili kuwezesha kazi ya hawa viongozi iende vizuri. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba tuwape support, tusiwaseme vibaya kwa namna yote ile, bali tutafute kila siku kuwatetea na kuwalinda. Tutafute namna ya kuwatetea na kuwalinda. Mimi mwaka 2010 nilikuwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Union. Na ilipofika wakati wa session kura hazikutosha. Na nikawa nafikiri labda nitachaguliwa hapa, nitachaguliwa hapa, nitachaguliwa hapa. Vikao vyote vikapita mpaka kingine cha mwisho kabisa huko mwisho, baada ya miezi kupita, ndio nikaitwa kuwa mchungaji wa mtaa wa Kinondoni. Kutoka Union hadi kanisani. Lakini kitu kimoja ambacho napenda kumshukuru Mungu ni shahidi, nilijielekeza kwamba mimi nitaendelea kuwa na mtazamo uliochanya kwa kazi ya Mungu na nitasupport kabisa kabisa kwa kadri ya uwezo wangu. Sisemi kwamba niko perfect, lakini kwa kadri nitakavyoweza, nikituma nitafanya kule mbali, sio tena karibu na hawa. Maana unaweza kufikiri kwamba utakuwa karibu na hawa. Sio kitu rahisi. Kuwa hapa sio kitu rahisi. Ukiona umetoka ndio imetoka hivyo. Kwa hiyo lazima tu lakini pale ambako utakuwepo bado kuna linki. Union haiwezi ka exist bila ya takwimu na taarifa zinazotoka mtaani. Kwa hiyo ni hicho kitu na kwa kweli nilijitahidi. Pastor Marekani alikuwa ndio mwenyekiti wangu. Pastor Tanasa alikuwa ni treasurer wangu. Mimi nina bahati nzuri kwamba karibuni watu wote ni mabosi wangu. Mimi mara nyingi nakuwa mdogo wa wote. Wote hawa wamekubwa wakubwa, wote wamekuwa mabosi wangu wakubwa wangu hawa. Kwa hiyo ninawajibika tu. Pastor Izungo ndiye alikuwa wa kwanza kuwa bosi wangu, huyu hapa. Wakati nilipotoka mtaani nikaenda West, nikitoka Magomeni kwenda West kwa mkurugenzi wa wakili.
Yakawa union. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo akawa mwalimu wangu, na kwa hiyo hata sasa nafurahi kwamba tena kwa mwalimu wangu Elda Kundayo, na pia alikuwa ni president wangu. Elda Waraha nafikiri ndiye aliyefuata baada ya huyu, naye huyu akafuata. Alikuwa wakati tuko West Tanzania alikuwa ni treasurer wangu, mimi nikiwa mkurugenzi pale. Nikashukuru kufanya kazi naye Pastor Kundayo, yeye amekuwa president wetu kwa muda mrefu. Kitu kimoja tu ambacho ninajua, wanahitaji support yetu kabisa kabisa, tuwaombee. Mtu asiseme vibaya juu ya kiongozi yote na ukasapoti lolote lile, bali ni kumuonya na kwamba hawa ni watu wa mafuta wa Bwana. Na kwa kweli naomba kama mlivyotusaidia, ndugu viongozi, mmepata timu nzuri, watendakazi wazuri. Tunaomba tafadhali kama mlivyokuwa mkituombea yale maombi, sisemi msituombee kwa sababu tumeondoka, endelee kutuombea, lakini hawa muombee zaidi jamani. Amina. Sisi hata kama mkituombea kidogo kidogo au kwa nyumbani tu basi sio neno, lakini kwa kweli hawa wanahitaji maombi sana, katika maombi ya hapa asubuhi na katika. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba ni kipindi kizuri. Kwa hiyo ndugu viongozi, mimi nachoweza kusema karibuni, na support yetu iko pamoja nasi nanyi mahali popote tutakapokuwepo. Asante sana ndugu mwenyekiti. Na huyu mwenyekiti wangu nitakupa support mahali utakapokuwa. Maana hatujui kwamba historia na wewe hata nasi nitakupa support.
Basi pita hapa. Basi unajua pasa amezoea katibu sasa, lakini amesema yote mema. Ya, niseme kwamba kama walivyosema wenzangu, kwa kweli hatutakuwa na muda mwingi wa kusema. Huenda viongozi na watumishi wote niseme hivi. Mabadiliko ni lazima. Hakuna mtu ambaye katika utumishi huu hajawahi kuguswa na mabadiliko. Hii ndio system ya kanisa letu. Reaction au mwitikio wa mabadiliko hutegemea na ukomavu wa mtu. Nasema hutegemea ukomavu wa mtu. Mtu ambaye huenda ni mchanga katika ukomavu wa kiroho, katika ukomavu wa fikra na ukomavu wa kitumishi, mabadiliko yanapotokea, moja ya ishara ya kutokuwa na ukomavu ni kuanza kunung'unika na kulalamika na kusema hii figisu hii. Hiyo ni ishara ya ukomavu wa chini kabisa, yani. Lakini aliyekomaa anajua throughout katika Biblia kuna mabadiliko, katika kanisa letu kuna mabadiliko. Namkumbuka mtu mmoja kule Ulaya, Masha, alikuwa mkuu aliyetuma wamishonari wengi hapa Afrika. Alikuwa anaitwa Conrad. Alituma wale vijana Ehlers na Ens kwenda kule Upareni na kadhalika, na alikuwa anakuja na watembelea, ananunua na usafiri wa punda na kadhalika. Alikuwa kiongozi wa Ulaya na alifanya kazi kubwa sana. Yalipotokea mabadiliko akaanza kuuliza kwa nini nibadilishwe na nimefanya kazi hii Afrika, nimepeleka wamishonari. Nilipokuwa nafuatilia profile yake, baadaye aliacha kanisa akawa Baptisti na amefia huko. Alikuwa amefikia kutuma wamishonari, lakini alikuwa mchanga sana katika ukomavu wa kiroho. Sasa kwa mantiki hiyo, hapa wote nawaona viongozi hapa wote watokea mabadiliko. Wa Iraq tulikuwa naye alikuwa kiongozi wa union, mabadiliko yakatokea, akaenda auditing. Sasa ni kiongozi tena wa union. Ili kanisa ndivyo linavyofanya kazi, Izungo na nani, Mzee Kundayo, sisi wote. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya wote ambao tunaondoka hapa ya kwamba mabadiliko ni lazima na tujifunze kuyapokea kwa namna ambayo ni chanya. Yapokee chanya kabisa, kwa sababu Mungu ndiye anayeangalia kazi yako, na pia kuna watumishi wa Mungu wanaoangalia. Kanisa likisema wewe umetosha hapa, ondoka kwa furaha. Na ukiondoka kwa furaha utaenda na nguvu ya kufanya kazi vizuri utakakoenda. Na kanisa hili halina wa chini wala wa juu. Hiyo ndio iweke hapo. Naenda kwa furaha.
Sasa ukimwona mtu anaanza kulalamika, anaanza kunung'unika, ni uchanga tu wa kuelewa uendeshaji wa kazi ya Mungu. Sisi tumelipokea kwa furaha na tunajua ya kwamba katika shamba la Bwana kuna kona nyingi, na niwaombe wenzangu tunaotoka twende tukatumike tutakakoenda, kama alivyosema kiongozi wetu, kwa juhudi, kwa bidii, kwa uaminifu na kwa uadilifu. Yesu anakuja tena. Nami nimalizie kusema, Mzee Rekundayo na timu yako, karibuni. Tunawatakia kila laheri, tunawatakia nguvu ya Mungu. Tulikuwa na msemo mwaka huu katika makambi, nitaenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunawatakia nguvu ya Mungu katika kusimamia kazi kwenye eneo hili, mkoa 18, washiriki 216 na makanisa kadhaa na entity mbalimbali ziko hapa. Bwana watangulie. Na ninyi watumishi mlioko hapa, kama alivyosema katibu, aliyekuwa katibu Pasankoko, tufanye kazi. Kuna ushindi katika teamwork. Yeah. Tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tuwaunge mkono, tuwaunge mkono, tuwatie moyo, tuwaombee. Yesu anakuja tena. Baada ya maelezo haya, niseme tu ya kwamba leo mimi nilikuwa siingii hapa ofisini, lakini katibu alikuwa na mambo mengi. Unajua sisi wenye viti huwa hatuna mambo mengi ya kukabidhiana. Kukabidhiana hivi ndivyo tumemaliza. Lakini hawa wana mambo mengi na hawa walikuwa wanakuja. Baada ya hapa nadhani wakija hapa labda kuwe na mwito wa kuja. Usije ukaamka tena mzee Nkoko ukaja saa 12. Basi asante sana. Ninaomba kupata mwongozo kwa crew ya nani, maana tunataka picha. Baada ya shughuli hii tunataka kufanya picha tukiwepo na sisi na nyingine hatupo sisi, ni viongozi na ninyi. Nipate kujua kama ni hapa ama ni nje, itakuwa nje. Baada ya picha hiyo tutarudi sasa sisi watu sita kwenda kufanya mambo ya kiofisi. Nirudishe sasa maiki hii kwa kiongozi wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Nashukuru sana kwa kunipa muda wa kuongoza shughuli ya leo, na sasa nikurudishie hii maiki mzee. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Nianze kwa kuwashukuru viongozi wetu ambao walikuwa wanaongoza Union yetu ya Kusini kwa maneno mazuri na ya kutia moyo na ya kututakia, na hasa sio kututakia sisi, ni kuitakia kazi ya Mungu heri na mafanikio. Ameweka vizuri Pastor Malekana, huwa kuna mawili yanaweza yakatokea mabadiliko yanapotokea. Kuna anayeamua kureact, yani kuchanganyikiwa kwa sababu yametokea, lakini basi hiyo kama alivyoweka vizuri ni kwa kusahau tu kwamba wito wetu hasa sisi wachungaji ni uchungaji, na sio lazima upewe uongozi. Mimi nilikuwa nawaambia watu na hasa mzee Ngoko ambaye watu hawajui huwa kwa nini tunataniana sana. Tulikuwa wote chuoni. Niliporudi mara ya pili kufanya uchungaji degree, alikuwa kocha wangu wa Hebrew na Greek. Yeye masomo hayo ndio marahisi kwake. Haya mambo ya world civilization nini ndiye anafeli kwa kupata A-, lakini yale mengine anakunguta A. Kwa hiyo alikuwa amenicoach sasa vizuri, alinicoach vizuri. Tulikuwa tunatembea kwenda Ngurdoto kufanya uinjilisti, ndicho kilichotuunganisha. Nikawa namwambia bila kujua nilichokuwa anasema, haya mambo ya uongozi ukipewa unashukuru, yakipotea unashukuru pia. Lakini nikawa namwambia ila wakinitoa kwenye uchungaji ambao nilikuwa tayari kufanya hata kwa kulipa, kama silipwi. Anacheka maana anajua nilifanya usarifa miaka 2 bila kulipwa. Nikamwambia hata wangeniambia wewe ndiye ulipe bado ningelipa kama nina uwezo ili niufanye. Nikamwambia wakinitoa kwenye huo, Kama inawezekana kwenda mahakamani nitalalamika. Maana huo ndio uliokuwa wito wangu. Kwa hivyo jamani, tusichukue muda zaidi, lakini ni katika ile furaha tu ya kufurahia jinsi viongozi walivyoongea kututia moyo, na ni kweli tutahitaji baadaye kukutana wote sita baada ya picha. Lakini sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wenzangu waseme moja mawili hivi, halafu nitamalizia. Tuanze na mzee Waira.
Bwana asifiwe. Na wahasibu huwa hatujui kuongea. Ndio tabu yetu. Sisi tunajua kukalia meza tu na kupiga piga panchi hapa na hapa na hapa, tunabonyeza kibatani vitu vinaondoka. Ndio tunajua tu, lakini kuongea mafundi wapo wa kuongea. Na kwa mara nyingine nafurahi kuwa pamoja nanyi. Wengine ni vijana, siku nyingi wakati ndokiwa kule kaskazini hata sikuwajua. Sasa wanaweza kuona kwamba kanisa linakuwa sana. Ukija ukiangalia hivi vijana wanamjua, kwa mfano naanza kwangu kwa uhasibu, namjua Shabatu pale na Mbwana. Wengine hawa kiacha hawa wazee wa audit hawa kwenye anga za audit hawa. Wanao zilikuwa anga za kuwasiliana mara kwa mara. Na mimi naomba kuwa mtumishi wenu. Naomba kuwa mtumishi. Naomba niwaambie saa yote mlango uko wazi. Usipate changamoto. Mambo yanazungumzika. Kuna mambo machache ambayo ya kufanya. Najua tutazungumza wakati na wakati. Lakini kuna mambo matatu au manne yanayohitaji nguvu. Hakuna chochote kinachoweza kwenda bila Mungu. Na ukitaka ufanye mwenyewe utaishi hapa. Lakini ukitaka ufanye kwa ufanisi, fanya na Mungu. Yeah. Mungu ana uwezo. Mungu ana uweza. Halafu anatupa uwezo. Mungu anatupa akili. Of course alisha invest kwetu akili. Na hiyo akili hiyo invest kwetu, kuna vitu vya kufanya ili ifanye kazi vizuri. Kisayansi, napenda mambo ya kisayansi kwa sababu yana ukweli. Mradi tu isitake kusimama sehemu ya Mungu. Mungu ameinstall umeme kwetu ndani yetu umeme. Na mnaona wale kwa mfano hawa watu wa media hawa, kuna vitu wana rekodi. Si mnaona watu wana rekodi. Wana rekodi vitu. Na vile vinakuwa katika vile vyombo kwa nguvu ya umeme. Nguvu ya umeme inapita pa, alafu kuna kitu kinaitwa sumaku. Umeme na sumaku vinakwenda pamoja. Alafu vinagandamizwa pale. Alafu unaweza kuona wanaita picha mnato, sijui nini, na Kiswahili kinakuwa sana siku hizi. Kwa hiyo na Mungu ametupa akili, ameweka umeme ndani yetu, na ametupa na Roho Mtakatifu. Vyote hivyo ni vifaa. Mungu anawatupa maarifa. Akitutumia tukiwa tayari, anatupa maarifa, anatuempower. Mungu Yeye anauweza, sisi anatupa uwezo wa kufanya. Na ukiongelea zaidi nasema kwamba Mungu anatupa hekima katika kutenda. Huwezi kutenda jambo likawa la maana sana kama hekima haijatumika. Hekima inatumika pale ambapo kuna mambo ya rough, halafu hekima inatumika kuja kuwa smooth. Hekima na mambo mengine yapo hapo, lakini ninajua mawasiliano tu na Mungu popote unapokuwa atakufanya uwe kile anachotaka uwe. Unajua Mungu ameinstall kwetu vitu na anataka tuwe kitu fulani. Ameshaweka ratiba tayari sisi tuwe kitu fulani. Ni sisi tunaokataa kuwa kile anachotaka tuwe kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nasihi kwamba kwa kweli tunahitaji maombi yenu sana, mashauri sana, maoni sana, na kwa njia hiyo tukienda pamoja, anasema ukitaka kwenda mbali nenda peke yako. Ni mbali au nimekosea? Ukitaka kwenda mbali haraka nenda peke yako. Ehe. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Ehe. Sasa sisi tunataka kwenda, tunataka tuende haraka au tunataka tuende mbali? Tuende mbali, sio? Kwa hiyo kama tunataka kwenda mbali, si basi tujiunge wote tuende ili tuende mbali. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Awali yote napenda kumshukuru Mungu kwa fursa ya kuweza kutumika pamoja nanyi katika kazi yake takatifu. Napenda kushukuru mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo amenipatia pia. Lakini nipende kumshukuru Pastor Nkoko kwa kuniorienti kwa kazi hii ambayo amefanya kwa uzoefu mwingi na mzuri. Amekuwa msaada, nimeona njia kwa mbali hivi. Na hivi walipokuwa nasema kwamba sasa asiwahi, nikaomba kimoyomoyo kwamba awahi zaidi, ili kazi yake ambayo ameanza ikamilishe. Na nikamuomba zaidi ya kwamba Pastor, Bwana akubariki sana. Nikamuomba zaidi kwamba uzoefu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu ni mali ya Mungu. Na hivi nikamtaka anikabidhi huu uzoefu kwa kadri tunavyoendelea. Maana Mungu alimpatia akatumia, si kwa faida yake hasa, lakini kwa faida ya kanisa la Mungu. Wakati atakapokuwa mahali popote, nitaendelea kuchota uzoefu huo ambao aliukubali na tukubali kwamba ni mali ya Mungu. Nimekuja hapa kuungana nanyi katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kufanya kazi ya Mungu. Jambo la pili, katika safari ya kwenda mbinguni. Yote mawili tunapaswa kuyafanya kikamilifu. Na Bwana Mungu atusaidie. Na mbarikiwe sana.
Baada ya viongozi wenzangu kuongea, nadhani huenda mimi nitaongea kifupi kuliko wengine wote. Maana langu ni rahisi tu. Kama alivyosema Pastor Izungo, tufanye kazi ya Mungu. Tukikumbuka kila mmoja wetu ameitwa atumike kwa zamu yake na kwa sehemu yake. Kitu kimoja ambacho kitakusumbua kama hujazoea Ni kwamba kwa asili sisi wengine hatujui kupiga piga kona. Ukivuruga tu na kueleza moja kwa moja. Na watu wengi hawapendi hilo, lakini nitafanyaje? Na mimi kama nimerithishwa na mzee Godson nilieneza. Ukisha kuwa haieleweki eleweki, mimi huwa nakuambia tu. Lakini juzi wakianza kuniaga kidogo kidogo, sio rasmi, Uncle B akawa ananiambia kumbe watu wanamtazama mtu anakusoma bila wewe kujua. Anasema mzee, sisi tumekupenda kitu kimoja. Watu wanadhani mkali, lakini ukishamueleza mtu ukweli kama ulivyo, inaishia hapo hapo. Huweki akiba tena kwamba baadaye unamwambia lakini unakumbuka. Lakini hata mimi nilikuwa sijatafakari hilo. Anasema yakiisha yameisha, mnaendelea mbele, kazi ya Mungu inasonga mbele. Ila usidhanie, usitegemee nitafunika nikwambie hapa Singo umefanya vizuri kabisa. Kama imekaa vibaya nitakwambia tu kwa kweli hapa haikukaa vizuri, jitahidi ikae vizuri. Lakini tukimaliza tumemaliza na tutaendelea kwa sababu kazi ina mwenyewe. Na Mungu atubariki, tushirikiane, tuombeane, lakini tutiane moyo na usiogope mno kiasi kwamba huwezi kumshauri kiongozi yeyote kati yetu. Mahali fulani kwenye makambi nilikuwa nafundisha kwamba mchungaji wa mchungaji, na kwa maana hii wa kiongozi ni nani? Mchungaji wa mchungaji ni mshiriki. Mchungaji wa kiongozi ni hawa anaowaongoza. Wakikustua kwamba hapo unakwenda kwa gia isiyo nzuri, kama una hekima utalisikiliza na litakufanya uwe bora zaidi. Kwa hiyo Mungu atubariki na tutakiane siku njema. Labda basi sasa nimuombe Pastor Malekana atupatie ombi kabla hatujatoka kwenda kupiga picha. Nadhani hamna lililosalia. Huenda watu wa secretariat si utahitaji kukutana nao, lakini wa uhasibu nafikiri watapanga mdao. Pastor, karibu.
Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kuwa na asubuhi ya pekee katika historia ya STU siku ya leo. Zamu yetu na ukurasa wetu kama viongozi katika union hii umefungwa, lakini kufungwa kwa ukurasa huu ni kufunguliwa kwa kazi mahali pengine. Naomba ya kwamba utupatie roho wako, si tunaondoka, roho wa kazi, kwa kadri ulivyowekeza ndani yetu, tukatumie talanta, vipaji ulivyotupa kwa utukufu wako. Lakini tunaomba kwa ajili ya maendeleo ya kazi katika union hii, ukiwatumia viongozi hawa na timu nzima ya watendakazi na washiriki katika union hii kutekeleza kila ambacho Mungu umewaita kwacho. Tunaamini ya kwamba utaendelea kuwa na kazi yako mpaka mwenyewe utakaposimama na kusema imekwisha. Tunaomba ya kwamba uzidi kutupa yule roho tu ambaye tumemsema sana katika makambi, tumezungumza habari yake kwamba bila yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Tufanye kuwa na shangwe na furaha moyoni, kila mtu mahali pa kazi ulipomwitia. Roho ya manunguniko, roho ya malalamiko na ikome ndani yetu kwa jina la Yesu. Sasa tunapoanza siku ya leo hivi, neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Ibariki Union ya Kusini mwa Tanzania, wabariki watumishi wako kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi na umefuatana nasi katika ibada ya asubuhi ya leo, ikiwa leo ni ibada maalum kabisa ya kuwapokea viongozi wapya wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Na kwa namna pekee tumepata nafasi ya kuwasikia viongozi wote, viongozi wanaomaliza muda wao kwa muhula huu ambao unakwisha, ambaye amekuwa ni mchungaji Mike wa Marekana, lakini katibu mkuu akiwa ni mchungaji Rabson Nkoko, lakini pia mhazini aliyekuwa mhazini mkuu mchungaji Atanasi Sigoma. Kwa pamoja tumewasikia na wametutia moyo, wametusihi tuendelee kutoa ushirikiano kwa uaminifu kwa viongozi hawa wapya wanaokuja katika muhula huu. Na hata sasa tumesikia maneno ya kila mmoja. Mwenyekiti wa sasa ambaye ndiye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amezungumza na kukazia kuwa waadilifu, kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini kutumia vipawa na talanta tulivyovipewa katika kazi ya Mungu. Lakini pia katibu mkuu mchungaji Jeremia Izungo pia amezungumza, mhazini pia ambaye ni Elder Dennis Wairaha, wote wamezungumza na tunauona mwanzo mpya katika muhula huu mwingine. Tunamshukuru Mungu katika nyakati zote, tukiwashukuru pia viongozi hawa ambao wamemaliza muda wao, na kama mwenyekiti anayemaliza muda alivyosema kwamba mabadiliko hayana budi kutokea, na ukomavu wa mtu mmoja kwa namna ambavyo anapokea mabadiliko haya ndicho kitu cha msingi. Kwa hivyo basi tunaanza mwanzo mwingine na tunaamini kwamba Mungu atatuongoza tukiendelea kutumika shambani mwetu. Na sisi pia kama watumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania tunawatakia kila laheri watumishi wa Bwana katika mahali popote wanapokwenda, na tunaambatana na ule usemi unaosema popote na Yesu nitakwenda. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU, mimi ni Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa vile ambavyo umesafiri nasi. Amekuwepo Benedicto Ntinda katika kamera, lakini pia Innocent Wayoga, Fred Kirugina wamekuwa pamoja nami katika matangazo haya. Tunaamini kwamba ndio mwanzo wa safari nyingine ambayo itakuwa na baraka nyingi kama Bwana alivyoruhusu. Kwa heri na Bwana akubariki.